Za chini ya kikombe cha Supa Breakfast kile cha kunywea. Anataka kupinga.
Pale pale ya kupinga.
Sasa alihitaji busara.
Hapa akasikilize wakuu. Wanasheria wanasemaje?
Sema alihitaji, yani ilikuwa anataka busara kwanza, na vikao vinaendelea. Yani kuna vikao vizito vizito vinaendelea baina
ya
na yake mwenyewe pia na wafuasi wake.
Na waliokuwa wanamshauri agombee.
Yani hapo sasa ukishasikia vikao vinaendelea means walomshauri, wafuasi wake, sijui wasimamizi, nani wengine? Yani wote wale ambao wanahusika kwenye mnyororo wake,
walio support pia harakati zake kwa namna moja ama nyingine,
walobandika walopiga kura pia wanaingia, machawa wake au na yeye pia anakuwa na labda naye anakuwa pia na bosi wake.
chawa pia, anawasikiza pia machawa,
Na bosi wake
katika hiyo makundi yote namshauri machawa asiwasikilize. Katika makundi yote namshauri machawa asiwasikilize.
Kwamba chawa anaweza kumshauri vibaya.
Chawa anaweza kumwambia gombea, kumbe anajua kabisa wewe unashindwa.
Alafu kweli si wale jamaa akianza kusifia unaweza kushangaa. Yaani anajua kabisa wewe utoboi. Lakini Yaani unajua ulivyo.
Hakuna kama wewe.
Unatoboa. Kwa hiyo mzee mwenzangu, lolote linaweza kutokea kuanzia sasa.
Anaweza akapinga matokeo. Sawa, tutakuja kuzungumza naye, tumtafute pia.
Na mchakato unaweza kuwa mkubwa, yani sio nani tu. Unajua kuna ile bwana mimi napinga sana, alafu kuna ile alafu kuna ile ambayo sasa kama natafakari.
Kama Bavicha kuna hiyo.
Kama natafakari wewe pale pale ukumbini vipi?
Kama Bavicha wanataka kufanya hivyo huko.
Lakini pia si mbaya kama akitoka akisema bwana nimekubali na nime nani na sasa yani
Kama Bavicha anafanya hivyo huko Jumanne. Tatoboa kweli.
Kama hawa hapa vikao ni vizito vizito vinaendelea.
kama Bavicha Kuna mtu mmoja alizungumza point moja ya msingi sana. Ni nani alikuwa? Malisa Kama sio Malisa, kuna kijana mmoja alijitokeza hivi karibuni tu.
Anasemaje?
Anasema miongoni mwa mambo ambayo tatafuna huu uchaguzi na hajawahi kutokea kwenye chaguzi nyingine za chama hicho ni kwenda kwenye uchaguzi mkiwa makundi mawili.
Ni kweli.
Yaani hata Bavicha ukiangalia kuna mgombea na mwenye kundi lake ambaye hata ukienda kwa mwenyekiti, ugombea mwenyekiti na yeye tayari ana mgombea wake.
ana support ya harakati. Kutokea kwenye Bavicha.
Kutokea kwenye Bavicha. Rudi huku pia unaenda na kundi lako.
Sasa hiyo mjomba, si unatengeneza safu kuanzia chini?
Kuanzia chini. Sema hiyo itafanya mambo ya makubwa sana.
Na ni mbaya sana kuwa na safu.
kwa sababu hata uchaguzi pia kuanza kurudisha jamani, turejee kwenye ule upendo. Mimi nishakusema sana wewe afu narejeana na wewe, hapo ndo mwanzo wa unafiki unaanzia hapo.
Na ni bora mjomba muwe na makundi hata manne au matano.
Mawili
ni rahisi sana kurejea pale ambako mlikuwa, kwa sababu kuna makundi mengi, sita, matano, yani kwamba kuna wagombea Lakini yakishakuwa mawili,
Mawili, mawili afu makubwa. bora ya mawili afu moja ni dogo, mawili afu yote makubwa.
Alafu katika huo ukubwa ninyi mnaamini kwenye mabadiliko.
Mabadiliko
Mwako hapo.
Sasa usikose pia mechi kubwa barani Ulaya, La Liga, Serie A, Bundesliga. Wiki yako haiwezi kukamilika pia bila dakika 90 za mpira safi. Yote hayo unaweza kuyapata ukiwa na Azam. Kwa wapenzi wa series pia mmekumbukwa, Azam 1, Azam 2 na sinema zetu. Tunakuletea story kabambe ambazo zinakamata hisia zako mwanzo hadi mwisho. Kombolela pia ipo kule, Kiki pia Tufani ipo. Unabandukaje kwa mfano? Chagua burudani bora zaidi na familia, kwa marafiki na kwa kila mtu.
Umeona hapo kwenye tamthilia ambazo zinachukua hisia yako. Hisia zako zinatekwa. Brother, kwa Januari hii unahitaji vitu vya kulainisha.
Kutekwa hisia zako. Hisia zikitekwa na ada Januari hii utaumbuka.
Aya.
Hisia zako zitekwe na vitu vya Au na kodi.
au na kodi. Yaani tayari hisia zako
unapeleka imekamilika, tuachi kitu wala mtu. Azam TV,
burudani kwa wote.
Tukiwa pale pale kwenye uchaguzi Chadema, mjomba, juzi tunaulizana kuhusiana na mbunge wa zamani wa Mbeya mjini, Joseph Mbilinyi Sugu. Aliuliza kisa kwamba yuko wapi?
Mbona hatumsikii na yeye?
Sikiki.
Upande ameshachagua.
Ana upande gani? Sasa bana wamemchagulia upande.
Watu wa Mbeya.
Wanachama wa Chadema Mbeya wameona amekaa sana kimya, wakamchagulia eneo.
Hiyo utasikia hapa, mbona sisi kwetu kuko kimya? Mwe.
Tunayemtegemea asemi.
Wewe.
Ngoja tuseme.
We baba we.
Sasa bana wanachama wa Chadema pale Mbeya wamempa onyo kali Kiongozi Joseph Mbilinyi Sugu, huyu ndio kiongozi wa kanda ile.
Ndio.
Kuwa wanataka akamchague Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Na endapo Freeman Mbowe atashinda, basi watasusia shughuli zote za chama.
Ndio hiyo nilikuwa nataka nikuulize wakati wanatoa hiyo kwamba aende kumchagua Tundu Lissu, what if?
Tundu Lissu. Kura si ni siri, wanamchagulia tena.
Ndio hiyo nasema mimi, what if kwamba sawa jamani, mimi naenda kumpigia, alafu akaenda pale kura yake ya siri ile akaificha
Mtathibitishaje kwamba hakumchagua?
hapo sasa.
Yeah.
Sasa hapo unajua ubaya ni kwamba wanasema akishinda.
Na yeye amekaa kimya. Yeah, semi kitu.
Kwa akishinda mtaa wa pili.
Wasikilize hawa.
Naitwa Tegemea Sanga, natokea kata ya Rwanda. Mimi namtaka Lissu.
Okay.
Sipepesi macho, namtaka Lissu.
Toba.
Wapiga kura wanaoenda kupiga kura tuliowatuma huku Mbeya. Yaani ninamtaja Sugu. Sugu.
Kondoa pale.
Mjomba, mbaya ni kwamba unajua mbaya ni ipi? Kwamba akishinda upande wa pili basi sisi huku wewe hatuku, hata kama utakuwa umempigia yule ambaye amekuagiza. Yaani ndio mbaya yenyewe. Na kura ni siri pia.
Kura ni siri, atajuaje? Atajuaje kwamba tumempigia?
Yaani wewe iwe siri isiwe siri kwako, wewe utajua wewe mwenyewe umempigia nani. Ila kitendo cha akishinda yule ambaye sisi hatumtaki, basi kazi za huku utafanya mwenyewe. Hata kama utakuwa umempigia sijui nani umempigia nani, lakini hakikisha anashinda yule ambaye wao wanamtaka.
Imekaa kimya mjomba, nataka nifanye siasa zangu za taratibu, nichague mwenyekiti nayemtaka. Wanachama wananipangia tena mtu wa kumchagua.
Sema unajua nini?
Sasa nimegundua nitawaondoa wote nikirejea kwenye kanda yangu.
Mimi naheshimu sana waliokaa kimya kwenye hili ambalo linaendelea. Upo hapo mjomba.
Naona Kasugu ametulia.
Mimi naheshimu sana. Yaani wale ambao wamekaa kimya kwamba wanaamini kura ndo zitaamua. Ushanielewa vizuri? Inawezekana hasa hasa hao ambao wana title kubwa. Umeelewa eh? Makada wale. Yaani kwa mfano kama hivi Sumona uko kimya hadi sasa hivi. Hatuwezi jua, pengine tuna siku kadhaa hizi mbele, siku takriban 5. Hatuwezi jua kama atazungumza, lakini mimi naamini kwa wale ambao wamekaa kimya, kura ni siri bro. Unaweza ukamchagua yule ambaye wewe unamtaka, ukadumbukiza pale, alafu kaka zako kimya. Si unaelewa vizuri? Ameshinda au ameshindwa, mahusiano yataendelea kudumu.
Tajua.
Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mtaendelea kupanga mipango vizuri, lakini kwa sababu wewe ni siri yako, alafu una title tayari, kwa mfano kama hivyo Sugu, lakini akija yo, mimi nimesema kwamba si unajua zile tayari kuna asilimia fulani hivi za ushirikiano wa baadaye unaopoteza.
Haya bwana, ni yaliyotokea huko Mbeya na yanaendelea Chadema. Uchaguzi ni tarehe 21, kila mtu ana maoni yake, kila mtu anazungumza. Yani nimeona Simiyu pia na wenyewe wamejitokeza, wenye viti wanamtaka mtu wao, wanaomfikiria wao, wanataka pigiwe kura.
Hivi wale waliopingana ilikuwa ni wapi?
Singida pale walikuja wakasema waliokuja mwanzo sisi hatuwajui, sisi tunamtaka huyu, huyu alikuwa anakosea.
Singida. Mwenyekiti Ndio hiyo singa.
Kwa hiyo yote hayo ni katika kuchagiza tu.
Alikuja mwanzo wanaona
Ndio maana ukimuuliza, ukimsikiza mtu kama Freeman Mbowe anakuambia tukutane kwenye uchaguzi. Yani hayo yote yanatokea huku nyuma, anakuambia twende kwenye box.
basi. Bado najiuliza kwamba wale ambao wanatamka na wanatoa matamko yao wale wakanda sio wapi sio wapi kama hivi je, ndio wapiga kura?
Katika kuchagiza
Kwa sababu ukijaribu kupima
wanawachagiza wapige kura watakaoenda. Mbona umesikia H alipokuja pale, kuja na bashasha na namba kichwani kwake, anakuambia kwa mfano mkoa fulani wote wameshakubali, mkoa fulani wote wameshasema.
tayari washashi wa kwetu.
Kwa hiyo hizo ni namba.
Ndio hiyo nasema.
Lakini kwenye uchaguzi unatakiwa kuingia na karatasi yako na kalamu yako na kupiga kura na kuondoka.
Na kuna mengine unaweza ukawa umekubaliwa usoni, alafu mtu akafika pale
Sio na matokeo. Kwenye uchaguzi kuna kaunafiki fulani.
akabadilisha.
Anakuambia mimi nitakuchagua bwana. Anakuambia
Kama kuna mtu alishindwa kuchaguliwa na familia yake, sembuse wewe.
sio watu ambao hawakujui. Tutarudi hapa kwa ajili ya kusoma ujumbe wako na kuendelea kuzungumza mengi yanayoendelea.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. 90.1 EastAfricaRadio, Bukoba. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Bill the storyteller from Soul Generation Nairobi, Kenya.
Kama kawa kama Mama Nyandu, Tozi Wozi.
Raka RADO Rado. Yeah, it's your boy Rascal Sembo hapa, au sio? This your boy Senator Worldwide. Top of the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, acid, dan dada. Unasikiza East Africa Radio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Januari imeshiba na mwaka umeanza kibabe kweli kweli. Menu imekamilika na burudani za kutosha ndani ya Azam TV, huku Simba na Yanga wanapambana kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF msimu huu. Usikose mechi kubwa barani Ulaya, La Liga, Serie A na Bundesliga. Wiki yako haiwezi kukamilika bila dakika 90 za mpira safi. Na kwa wapenzi wa tamthilia sasa, Azam 1, Azam 2 na sinema zetu tunakuletea stori kabambe zinazokamata hisia zako mwanzo hadi mwisho. Kombolela, Kiki na Tufani. Unabandukaje kwa mfano? Chagua burudani bora zaidi kwa familia, marafiki na kwa kila mtu. Menyu imekamilika, hatuachi kitu wala mtu. Azam TV, burudani kwa wote.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
The feeling of good music.